Nimejifunza kama somo kwenye maisha ni kwamba rahisi ni gharama zaidi, kwamba cheap is more expensive. Fikiria unapokuwa unanunua kitu na unaambiwa na hiki hapa 75,000, lakini hiki hapa hicho 25,000. Unaona lakini si ndio kile kile bwana, mimi nipe cha 25,000. Lakini wakati mwingine uangalie, ufikirie hata kwa nini kile kitu kinauzwa vile, labda kwa sababu kimeshatumika sana au imekuwa hivi na hivi, kwa hiyo wewe unataka kile kile cha bei ya chini. Issue ni kwamba kile ambacho cha bei rahisi of course hakiwezi kikadumu, hakiwezi kikakaa muda mrefu. Kwa hiyo ni kwamba unaweza kujikuta ukakinunua, ukakwepa kununua 75,000 ukanunua kwa 25,000, lakini baada labda ya wiki mbili kimeharibika au hakifai tena. Kwa hiyo unalazimika sasa kununua kitu kingine, na ukienda tena utakutana tena kingine ambacho cha bei rahisi. Unaona okay, kile ngoja nikinunue hiki cha 30,000 au 45, unaona imeongezeka kidogo. Lakini ikiwa unajua kabisa kwamba kile kitu kipya kinauzwa labda 75,000, kwa hiyo wakati unanunua kile, baada ya muda tena kinaharibika, siku unakuja kuamua kwamba kufanya maamuzi kwamba acha ninunue kile OG. Fikiria mpaka hapo unakuwa umetumia shilingi ngapi, kwa sababu utakinunua kwa 75,000 na ujumlishe hizi mbili ambazo ulizinunua nyakati nyingine zilizopita. Kwa hiyo rahisi ni gharama zaidi. Na hii sio tu kwenye kununua vitu, mpaka kwenye mambo mengine mengi zaidi. Fikiria vizuri, unajua maisha yako, kila mtu anayajua maisha yake. Rahisi ni gharama zaidi. Ndio kama kusema kwamba hata wanaotafuta shortcut, kwamba shortcuts wakati mwingine ndio long cuts, kwamba huenda wakati unataka kupita njia fupi, huenda kumbe unajipitisha njia ndefu zaidi, kwamba unaweza kufika sehemu ukakuta hakuna pa kutokea, there is a roadblock. Kwa hiyo inabidi urudi tena mpaka point A, alafu sasa uanze kupita njia ya kawaida ambao wale ulioanza nao unajua watakuwa wapi, wanakaribia kufika mwishoni. Kwa hiyo cheap is more expensive.